Na nyasi imepotea at any given moment, hiyo nyasi inaendelea kumea kwa sababu in the beginning God said, "Let there be grass," and there was grass. By that word of the Lord that he spoke in the beginning, how many years? I'm going to tell you, God willing, kama nitakuwa na nafasi ya kuwafundisha hiyo lesson, nitawaambia ni miaka mingapi imepita. Actually, let me mention because I may not have time to present that presentation. Kutoka the creation of Eden mpaka mahali tumefikia sasa hivi ni 6000 years imepita. How many years? 6000 years imepita. So imagine that word that was spoken 6000 years ago, the same same word bado iko into effect mpaka wa leo. 6000 years ago Mungu akasema kuwe, na mpaka leo tunaona miti na miti. Mungu alitamka neno moja tu ya kwamba kuwe miti. Mpaka wa leo kuna wanyama, kila aina ya wanyama, wengine hata hatuwajui, kwa sababu Mungu alisema wacha wawe. Watoto wadogo, Mungu akisema neno habadiliki. Tuombe, tuanze sermon. Mwenyezi Mungu, sina nguvu wala uwezo wa kunena maneno haya kwa sababu mimi ni mnyonge, mdhaifu, mwenye dhambi. Naomba unisamee dhambi na makosa yangu. Naomba ukafungue masikio ya watoto hawa wazuri walioko katika makambi haya, wakaweze kusikia sauti yako, wasionione mimi, bali wakuone wewe, na wajue kwamba ni neno litokalo katika kinywa chako, ili ya kwamba mimi pamoja nao tukafanye uamuzi wa kipekee katika mwisho wa mahubiri haya, ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Mungu akasema yeye akinena amenena, habadiliki. Siku ya kwanza, nataka nitumie mfano wa siku ya kwanza tulijifunza habari za Samueli. Samueli alikuwa katika hekalu akaitwa mara ya kwanza, si ni kweli? Samueli, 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 akakimbia akaenda kwa nani? Kwa Eli, akamwambia mimi Bwana umeniita. Eli akamwambia sijakuita, rudi ukafanya nini? Ukalale. Samueli kwa sababu alikuwa ni mtoto mtiifu akarudi akafanya nini? Akalala. Lakini akasikia tena kwa mara ya ngapi? Ya pili, sauti inamwita Samueli, Samueli, Samueli. Akainuka kwa sababu ni mtoto mtiifu, akakimbia kwa Eli akamwambia, naam babangu, umeniita mimi hapa. Eli akashangaa akamwambia, hapana, sijakuita mtoto wangu, sijakuita, rudi tena ukalale, rudi ukalale, si mimi nimekuita. Lakini Eli akawa anajiuliza ni nini kimefanyika. Samueli akarudi kwa sababu yeye alikuwa natii, vile nyinyi wengi wenu hapa mnatii na vile mnavyotii, Mungu awabariki. Akarudi akalala, akasikia sauti kwa mara ngapi? Ya tatu, Samueli, Samueli, Samueli. Akainuka akakimbia kwa Eli akamwambia, naam babangu, umeniita. Eli akamwambia, hapana, sijakuita. Lakini Eli kwa sababu alikuwa ni mzee na alikuwa ni mtu ambaye anajua sauti yake Mwenyezi Mungu, akamwambia, sasa sikiliza hivi kijana, sasa hivi ukisikia hiyo sauti inakuita, jibu, nena, Bwana mtumishi wako anafanya nini? Akaenda akalala, akaitwa mara ya nne. Alivyoitwa mara ya nne, Samueli, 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 akasema nena Bwana, mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Naomba msikize kwa makini. Baada ya Samueli kumwambia Mungu nena, mtumishi wako anasikia, haya ndiyo maneno alinena. First Samuel chapter 3 verse 10. First Samuel chapter 3 tunaanzia verse 10. And the Lord came and stood And called as other times, "Samuel, Samuel." Then Samuel answered, "Speak, for thy servant heareth." And the Lord said to Samuel, "Behold, I'll do a thing in Israel at which both the ears of everyone that heareth it shall tingle." Yaani kwamba yeyote atakayesikia maneno haya Samueli nayokuambia atashtuka, atashangaa. Na sikilizeni watoto, ndio maana nikawaambia kwamba hata sermon ya leo sifai kuizungumza, sifai kuizungumza. I wish mngekuwa makini na msikilize, si mimi naongea, tunasoma katika Biblia. Makambi yanaisha na timu yetu ya makambi inasema obey and do what? Obey and live, disobey and do what? And perish. I wish you could listen. Biblia, Mungu anamwambia Samueli, mimi Samueli, msikiliza, nitaenda kufanya kitu katika Israeli na kila mtu atakayesikia neno hili atashtuka, atashangaa. Verse 12. Verse 12. Maandiko yanaendelea kusemaje baada ya kumwambia hivyo? In that day I'll perform against Eli all things which I have spoken concerning his house. When I begin, I also make an end. Ya kwamba kumbe Mungu alikuwa amezungumza kuhusu Eli. Unajua shida ya Eli ilikuwa ni moja, watoto. Kabla sijaendelea na mahubiri, naomba kuwauliza swali watoto wazuri. Wangapi wanapenda wazazi wao? Wangapi wanapenda wazazi wao? Aweka mikono chini. Nauliza swali la pili. Wangapi wangefurahia kuona wazazi wao wamekufa? Hajasikia swali, hajasikia swali, hajasikia swali. Haya, acha niulize hili swali. Wangapi wangependa wazazi wao wakose mbingu? Wangapi wangependa wazazi wao wawe mbinguni? Sasa sikiliza, wekeni mikono chini. Eli watoto wake walikuwa ni watukutu, walikuwa hawasikii. Eli alikuwa akiwaonya wanakataa, hawasikii. Anawaambia, hebu tuendelee na verse 13. Hebu sikilizeni maneno haya, sikilizeni maneno haya. Naomba tuwe mwe kimya vile hivyo kimya, na Mungu atawabariki. Fungu la 13. For I have told him that I will judge his house forever for the iniquity which he knoweth, because his sons made themselves vile and he restrained them not. Ya kwamba watoto wake walifanya mambo mabaya na Samueli na Eli hakuwakanya. Watoto wazuri, sikilizeni. Wakati mwingine tumeonywa na wazazi wetu. Wengine wenu leo kabla mjatoka nyumbani mliambiwa na mzazi, ukifika kanisani usipige kelele. Ukweli ama si ukweli? Lakini wewe umetoka nyumbani umekuja unapiga kelele, na mzazi wako amekwambia ukifika kanisani usipige kelele, ukifika kanisani usikuwe mtukutu. Wewe umefika hapa unafanya kinyume na vile mzazi wako alivyokuambia. Sikilizeni watoto wazuri, Eli alipewa punishment kwa sababu watoto wake hawakufanya sawa sawa na neno lake Mwenyezi Mungu. Ndio nikawauliza swali, wangapi wangependa wazazi wao wasikue mbinguni? Hakuna mtu aliinua mkono. Kama utaendelea kudisobey the word of your father and mother, vile anavyokufundisha nyumbani, akikuelekeza kwamba ukiwa kanisani you need to be obedient, ukiwa kanisani you need to be attentive, ukiwa kanisani you should do one, you should do two, na usifanye moja mbili. Kama hautasikiliza sauti hiyo, watoto, naomba mnisikilize kabisa. Vile Eli alikufa kwa sababu ya dhambi ya watoto wake, hivyo hivyo mtafanya wazazi wenu wasiende mbinguni kwa sababu mna hamtii sauti yao. Mzazi anakuambia mtoto, ukienda kanisani be obedient, sikiliza walimu. Wewe ukifika kanisani hautaki kumsikiliza mwalimu, unataka kufanya mambo yako. Kama mwalimu hajakuona, hey, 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 hey. Kama mwalimu hayuko akikuangalia, mwalimu akiangalia tu pembeni, you will make your parent to miss heaven. Not that your parent never told you, It's because your parent told you and yet you did not listen. Obey and live. Obey and live. Samueli akapewa maneno haya. Eli watoto wake walifanya akapoteza maisha yake. Wangapi wangependa wazazi wao wasifike mbinguni? Na sio hivyo tu wapendwa, kwa sababu utafanya wazazi wako wasiende mbinguni, wewe mwenyewe kwa sababu haujaitii sauti ya Mungu utakufa. Biblia inasema Mungu si kigeugeu. Mungu akisema amesema, na akisema amesema. Alisema kwamba Eli, kwa sababu watoto wako wanaendelea kinyume na mapenzi yangu utaangamia, na Eli akaangamia. Nawapa mfano mwingine. Katika shamba la Edeni, Mungu alimwambia Adamu, siku utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Si ni kweli? Siku hizi watu wanakufa ama hawakufi? Wanakufa. Na alisema hivyo 6,000 years ago. 6,000 years ago, God said to Adam and Eve, if you test this fruit, you shall surely die. Na mpaka wa leo tunakufa because Adam and Eve disobeyed the voice of God. Mwambie mwenzako Mungu si kigeugeu. Mnakumbuka Yesu akifa pale msalabani, kulikuwa na misalaba mingapi? Mitatu. Yesu alikuwa wapi kwa hiyo mitatu? Alikuwa katikati. Upande huu na upande huu kulikuwa na kina nani? Wezi. Mmoja wa upande huu alisemaje? Kama we ni Mungu jiokoe na sisi utuokoe, si ndio? Huyu mwingine akasema, alisemaje? Ukija nikumbuke katika. Yesu akamwambia, hakika leo utakuwa pamoja nami. The word that Jesus spoke, kupitia kwa hilo neno, huyo mwizi tutakapofika mbinguni atakuwa mbinguni. Because God hana kigeugeu. When God speaks, he means what he says. Mungu akisema repent, utakapo repent, you'll be saved because the word of God says repent and be saved. Mungu si kigeugeu. Acheni niwaambie kitu kimoja. In the book of Matthew chapter 25, kuanzia verse 30, 35 I guess, kuendelea. The Bible gives us an example of two groups. Biblia inasema Mungu katika siku ya mwisho atatenga kati ya mbuzi na kondoo. Mbuzi watawekwa upande gani? Mkono wa kushoto. Kondoo watawekwa upande wa kulia. Do you know mbona alitumia mfano wa mbuzi na kondoo? Mi nishaichunga mbuzi na nishaichunga kondoo na nishaichunga ng'ombe. Wangapi washachunga mbuzi? Mbuzi wako aje? Sasa acheni niwaambie characteristics ya mbuzi na kondoo. For example, tumefunga kondoo hapa na tumefunga mbuzi hapa. Ikifika mchana, ni nani atakuwa ameng'ang'ana kukata kamba kati ya mbuzi na kondoo? Mbuzi, eh? Ehe, nani atakuwa anakata kamba? Aha, amesema mbuzi. Very good. Kwa nini? Mbuzi hana utulivu. Mbuzi ni mtukutu. Ukimfunga hapa, eh, eh, eh. Yaani kila kitu yeye ni kama wengine hapa. Ngoja, ngoja wewe, ni kama wengine hapa. Umeweka class, baadaye ukae class ni kama mbuzi. Teacher, naenda kukojoa. Teacher, naenda toilet. Yaani umetoka toilet 2 minutes, umeona rafiki yako ameenda toilet, unamwambia teacher, please can I go to the toilet? Mbuzi hautulii, hausikii. Kondoo unaweza ukamfunga na hata mvua ikinyesha hatataka kutoka, atakaa hapo hapo na atanyeshewa. By the way, can I give you a verse?
Can I give you a verse? Can you open the book of John chapter 1 verse 29? Atakayefika wa kwanza asimame asome. John chapter 1 verse 29. Atakayefika wa kwanza asimame na asome. Usinue hata mkono, kama umefika simama usome. Yes, verse 29.
The next day, he saw Jesus coming towards him,
The next day he saw Jesus coming towards him, and he said, "Behold,
and he said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world."
the Lamb of God who takes away the sins of the world." Jesus Christ ambaye amekuja kutukomboa amefananishwa na nani? Na mbuzi ama kondoo? Amefananishwa na kondoo kwa sababu kondoo ni mnyenyekevu. Kondoo ukimfunga mahali hana shida. Kondoo ukimvuta kamba umpeleke wapi ataenda. Kondoo ukimfanya nini ataenda. Kabla sijamaliza sermon, sikilizeni. Can I give you a story? Can I give you a story? Because I'm almost finishing the sermon. Sasa sikiliza. I'm giving you a story about mbuzi. About a goat. Most of the stories nawaambia mimi, I learned them from my father. Sijui kama wazazi wenu wanakaanga na nyinyi wakiwafundisha Bible. Do they teach you Bible? Ama wanaendaga job wakiwaacha tu? Wanaenda job wakiwaacha, si ndio? Mimi my father used to teach me. A lot of the sermons nawafundisha, I learned them from my dear father. Sikiliza. My dad alikuwa anaeleza about this story. Kuna mtu anaongea, niache story niendelee na sermon tumalize. Kuna mtu anaongea. Nikisikia mtu anaongea naacha sermon. Are we together? Haya. Mwambie kabisa nyama. Nikisikia tu mtu anaongea naacha story, tunamaliza sermon. Haya, tulia. Sasa anaeleza, mnajua Christmas by the way, December ni sherehe, si ndio? Watu wanachinja kuku, ng'ombe, mbuzi. Sasa jamaa moja alikuwa amejiandaa, yeye na familia yake walikuwa na pesa, wakawa wamepanga hii Krismasi sisi tutakula nyama ya mbuzi. Tutakula nyama ya nini? Akaenda sokoni, alikuwa na pesa, akaenda sokoni akaangalia, si mnajuanga kuna soko za kuuza wanyama. Akaenda akaangalia beberu. Beberu. Beberu, yani ile mbuzi iko na ndevu. Mshaona mbuzi iko na ndevu? Ehe, sasa hiyo mbuzi iko hivi. Si ndio? Sasa akatafuta hiyo mbuzi iko na ndevu mingi, beberu imeshiba vizuri, akajua hii sasa tutakula na familia vizuri. Pesa ngapi? Hii utanipa shilingi 5,000. Ah, mimi sina shilingi 5,000 bana. Mimi niko na shilingi 10,000. Ah, hiyo ni ndogo. Ongeza. Wakabageni, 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 mwishowe akamchukua mbuzi na shilingi 4,500. Akamchukua mbuzi. Sasa mbuzi amemfunga kamba, anamvuka, si ashanunua mbuzi ni wake, na leo ni 23rd, kesho 24th, kesho kutwa 25th, mbuzi awekwe kichwa, si ndio? Watu washerekee, si ndio? Sasa mbuzi naye anapata tu, sijui mbuzi alifikiria nini, sijui aliona hii barabara si ile wanatembeanga kwenda nyumbani. Mbuzi akili yake ikamwambia hapana, akaanza kuweka break. Mshaona mbuzi ameweka break? Nyie hamjui. Mbuzi akaweka break, jamaa akavuta, akivuta mbuzi anakaza, anavuta, akiona anasumbuka, kwa sababu alikuwa na kafimbo. Huwezi ukaenda kutalii mbuzi kama huna kafimbo, kwa sababu kuna kafimbo. Akiona mbuzi anamsumbua sana, anachukua kwa kafimbo, akijaribu kuja mbuzi anaona atachapwa. Mbuzi akiona anachapwa anaanza kama wengine wenu mkiona kiboko ndio mnasikiliza. Msikue hivyo. Msikue hivyo. Hebu mwambie rafiki yako usione kiboko ndio utii. Uwe mtiifu kila siku hata bila kiboko. Haya, sasa akaenda huyo mbuzi akaona hapana, huku tunaenda ni mbali. Akaona sasa sitafanya hivyo. Akawa anamchapa, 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 mbuzi anavumilia, lakini akisikia uchungu kidogo anafanya nini? Anaenda. Mbuzi akafika mahali akasema hapana. Akaweka break. Akaweka break, hand brake. Mko na gari, si ndio? Ile gari ukisimama, si unaona dadi anafanyaga kitu kingine anavuta hivi.
Ehe, hiyo inaitwanga handbrake. Ukivuta hiyo gari haiwezi ikaenda. Mbuzi akaweka handbrake. Jamaa akavuta, akavuta. Mbuzi akaona ananyongwa. Mbuzi akalala, akatoa ulimi akajifanya amekufa. Jamaa alivuta mbuzi mpaka akakasirika, akaanza kuongelesha mbuzi, si akituende, unanisumbua, twende. Mbuzi alikataa. Sasa huyu jamaa akasema, ah, hautanisumbua bana. Akamchukua yule mbuzi akamweka kwa mabega, akaanza kwenda. Mbuzi akajua hapa ameisha, akaanza eh, eh. Mbuzi analia, jaribu kusema. Sasa sikiliza, mbuzi ako na kichwa kigumu. Mwambie rafiki yako usiwe na kichwa kigumu kama mbuzi. Sasa sikiliza, Yesu anafananishwa katika Biblia kama mwanakondoo aliyekuja aichukue dhambi ya ulimwengu. Watoto wazuri, sasa turudi katika Mathayo ambayo nilikuwa nimewaambia chapter 25. Mungu atakuwa anagawa on the last day. Mungu atakuwa anagawa kondoo, atakuwa anagawa mbuzi na kondoo. Sasa wale kwenye mkono wa kushoto ndio mbuzi, atawaambia ondokeni kwangu, nilikuwa uchi, hamkunipa nguo. Mnakumbuka hiyo? Nilikuwa njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa gerezani, hamkunitembelea. Yaani wale wanaofananishwa na mbuzi ni wale ambao walikuwa wanajua the duty as Christians, what they should do as Christians, and yet they never did. Verse 41. Nani amepata? 25 verse 41. 25 verse 41. 25 verse 41. Matthew chapter 25 verse 41. Kama umepata, hata usiinue mkono, simama usome. 41. Ehe, inasemaje? Yes.
Then he will say to those at his left hand,
Then he will say to those at his left hand, depart from me
"Depart from me, into the eternal fire prepared
into the eternal fire prepared
the devil and his
for the devil and his angels. Wale wote walio na tabia ya mbuzi ambao hawataki kusikiza, wale wote walio na tabia ya mbuzi ambao hawataki kusikiliza, wataambiwa ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu, muende katika ziwa la moto alilowekewa Ibilisi tayari na malaika zake. Lakini wale walioko katika mkono wa kulia ambao wanafananishwa na kondoo, wanamfata mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Wanamfata Yesu Kristo kwa sababu ndiye mwokozi wao. Wanapoambiwa nyamaza, wananyamaza. Wanapoambiwa nenda, wanaenda. Wanapoambiwa kaa, wanakaa. Wanapoambiwa omba, wanaomba. Wanapoambiwa soma neno, wanasoma. Hao Mungu atawaambia, njooni nyinyi mliobarikiwa na Baba, mwingie katika ufalme mpate raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si kigeugeu. Mungu si kigeugeu. Biblia inasema siku za mwisho dunia itaangamizwa kwa moto. Mungu si kigeugeu, dunia itaangamizwa kwa moto. Kwa sababu Mungu alisema kutakuwa na gharika, hawakuamini, lakini gharika ilikuja. Inamaanisha kama Mungu amesema siku ya mwisho dunia itaangamizwa kwa moto, hakika dunia itaangamizwa kwa moto. Na Mungu anaposema ya kwamba if you keep his commandments then you'll be saved, ni kweli, you keep the commandments, if you keep the commandments you'll be saved. Hakuna ile ushasikia mtu anasema lakini Mungu haangalii, sijui Mungu anaangalia roho. Hey. Watoto, sikizeni kwa makini. Jana mmefundishwa kuhusu chakula, si ndio? Mmefundishwa kuhusu chakula, si ndio? Hivi mnadhani kwa nini mlifundishwa kuhusu chakula? Wakati kutakuwa na the mark of the beast, ninataka kumaliza. Wakati wa the mark of the beast, Biblia inasema hakuna kununua wala kuuza kama hauna alama ya mnyama. Wale wamezoea kula vitu tamu, wale wamezoea kula vitu tamu tamu. Imagine mmefukuzwa kutoka town, Umezoea ringos, umefukuzwa kutoka town. Ushago kuna ringos? Eh, ziko. Alafu mmefukuzwa huko pia na serikali, mmeenda kwa msitu. Msitu kuna ringos. Umezoea juice, kwa msitu kuna juice. Umezoea sijui ni nini hivi, unadhani ukianza kukimbia utapata hivyo vitu? Lakini wale ambao watakubali wale diet yake Mwenyezi Mungu, I want to tell you a story. Wale watakaokubali kula according to God's diet. Nakumbuka kuna mtu mmoja alitoa unabii na akaslay 400 prophets of Baal. Unajua huyo ni nani? Eh? Nani? Elijah. Alipo slay the 400 prophets of Baal, yule mwanamke akamwambia, kesho nitakufanyia vile ulivyowafanyia. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Jezebel. Very good. Mwanamke alikuwa anaitwa Jezebel. Na hii somo inakuja. Jana niliwafundisha about the head, kafundisha about the thorax, kafundisha about the body. Elijah anasimamia the body, the true people of God. Jezebel anasimamia the tail ama the thorax, the prophet of lies. Na alikuwa na mfalme anaitwa Ahab, yeye ndio was the king. Oh, ndio mweze kuelewa vizuri. Let me bring you into the New Testament. Mnakumbuka John the Baptist alikatwa na kichwa, si ndio? Alikatwa kichwa na nani? Kulikuwa na the queen, si ndio? The queen ndiye alifanya. Huyo queen alikuwa anaitwa nani? Nani anaweza akapata? Okay. Nani alikuwa king by that time? Eh? Herod, very good. Herod alikuwa king. So who was the queen? Herodias, eh? Herodias. I love the knowledge of the scripture that you have. May God bless you. We want to wind up the sermon. So, Herodias alikuwa na kulikuwa na mfalme Herod na kulikuwa na queen. Huyu queen akasema the prophet ambaye alikuwa ni John the Baptist auawe. Also Elijah during that time, Elijah as a prophet, kulikuwa na the queen aliyekuwa anaongea uongo ambaye ni Jezebel, na kulikuwa na the king alikuwa ni Ahab, mfalme ambaye alikuwa ameasi. Biblia inasema Mungu atakata kichwa na atakata mkia, tabaki mwili. Oh, wapendwa, Elijah alivyotoroka akaenda akajificha katika kijito, aliletewa chakula na nini? Raven. Aliletewa chakula na ndege. Watoto sikilizeni, Mungu si kigeugeu. Kama utamtii Mungu, hata kama utaingia kwenye shida, Mungu atakutoa kwenye shida, kwa sababu yeye ndiye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Elijah alilishwa na raven. Daniel akalala katika the den of lions, akatumia the lions as the pillow. Shadrach, Meshach and Abednego, they walked through the fire and they were not burned. Oh, John the Revelator, niliwaambia aliwekwa kwenye pipa la mafuta, aliungua? Hakuungua. God knows to protect and save his own people. Can I hear somebody say amen? If you believe, if you obey, you will live. How I pray that you obey the voice of God. As I wind up my sermon today, I want to make a special call. I want to make a special call. Mungu si kigeugeu. Mungu akisema watu watakufa, inamaanisha Mungu amemaanisha hivyo. Na jana tulisoma ya kwamba if whoever whosoever believeth and is baptized, whosoever believeth and is baptized shall be saved. In the Seventh-day Adventist Church, according to the fundamental beliefs and according to the teachings of the Bible, wanaobatizwa wanabatizwa kuanzia miaka 12 na kuendelea. Mimi ninamaliza makambi pamoja na hao walimu wote ambao tumetumwa, tumewafundisha, lakini hatutaki kukuacha hivyo. Kuanzia 12 na kuendelea. Kama kuna mtu ambaye juzi niliita wito wakasimama, Leo nataka kuita wito wa kipekee so that by Sabbath, by the grace of God, wale ambao watakubali waweze kubatizwa. Wangapi kuanzia age 12 na kuendelea wanaosema I want to be baptized because I want to form the part of those people that shall receive the kingdom of heaven. 12 years and above. If you want to be baptized truly, naomba inue mkono. God bless you. God bless you. Nani mwingine? God bless you. God bless you. Nani mwingine? 12 years. Wale wengine, oh, kuna wengine wadogo. Nyinyi tutawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Tutawaombea. So kuna wale kuanzia 12 years and above. Hao watabatizwa. Hao ambao ni 11 years down, we will dedicate. Elder Onan, utakuja. Niko na elders, niko na elders. Elder Ondego simama. Okay, wote tusimame, wote tusimame. Nataka tuombe. Niko na elders wamewekewa mikono, waweze kuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Usikue mbuzi, sijakwambia uongee. Usikue fan to God because this message makes me tremble. Hii elder, hii message makes me tremble. I don't know if you feel that. Watoto wadogo mnaweza msielewe, but this message makes me terrified. God says, anyone who sins shall be killed by the sword. Yeyote anayetenda dhambi ataangamizwa kwa upanga. I am a sinner. I have sinned in my life. So when I preach to you about this message, I'm preaching to myself that if I do not repent, if I do not walk in accordance to the will of God, I will miss heaven. It makes me terrified. I know some of you may not understand because of your age. Elder, mimi nikiwa pamoja na wale watoto wadogo ambao ni less 11 years, wamejitoa, wameinua mkono, they want to be in heaven. Please remember me as you pray for them. Walimu, sijui kama walimu pia mko pamoja nami, because me I want to be prayed for. Elder Charles, nataka ni make wale ambao mnataka kubatizwa, tafadhali kujeni hapa tuwaweke mikononi mwa Mungu. Elder Charles awaombe tafadhali. Just come. 12 years and above. Usiogope, watoto wadogo nyinyi tulieni hapo. 12 years and above. If you want to be baptized, come in front. We want to have a special prayer. We want to have a special prayer. God bless you. Yesu okoa. Nisalimia. Tangazi niko. God bless you. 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 Nani tena? Nani tena? Usiogope. Njoo. Njoo. Usiogope. Usiogope. Nani mwingine? Acha niwape story. Tulikuwa mahali panaitwa Mosocho. Tulikuwa mahali panaitwa Mosocho. Babangu alikuwa anahubiri, alikuwa anamaliza crusade. Alivyokuwa anahubiri akafanya wito, akatoa story. Naitoa story kwa mtu yeyote ambaye yuko hapa na anataka kubatizwa na yuko hapa. Akaita wito, kuna mtu mmoja alikuwa anataka kubatizwa, lakini ndani ya roho yake akasita. Akasema mahubiri hajaisha, nitaweza kujitoa siku yoyote tu, hata kama ni next week, hata kama ni kesho kutu. Akasita, hakuja mbele vile wengine walikuwa wanakuja mbele kwa ajili ya kubatizwa. Siombi hili likupate, lakini naomba kama uko hapo uje. Kisa kinaendelea kusema, wakati wametoka kanisani, yeye hakujitoa immediately, alisema I'll give myself unto the Lord another day. Akifika barabarani aligongwa na gari akafa. I want to ask you a question. Alienda mbinguni ama ataenda jehanamu? Don't wait. Don't wait. Don't wait. Tunapoimba huu wimbo, kama uko hapo, njoo.
Njoo. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Kila mtu atafunga macho, na wakati elda wanaomba, kama uko pale labda unaogopa macho ya watu, wakati elda atakapokuwa naomba, kisha Elda Charles kumaliza, unaweza ukatembea wakati ombi linaendelea. Kama utaguswa na ujisikie unafaa kuwa katika hili kundi, unaweza ukatembea uje mbele na Mungu atakubariki. Mungu si kigeugeu. Mungu amesema yeyote atakaye amini na kubatizwa ataokoka. Usikose wokovu. Elda John, utaomba kwa ajili ya mimi ambaye najitoa pamoja na watoto wadogo. Elda Charles utakabidhi kundi hili ambalo limejitoa kwa ajili ya maombi.
Bwana Yesu, kuna watoto wadogo wa miaka 12 kuelekea chini wameweza kuinua mikono juu wakisema ya kwamba hata sisi tunatamani sana tukaweza kupata ubatizo. Bwana Yesu, watoto hawa wazuri na wakabidhi mikononi mwako, uwalinde, uwazingire na ukuta wa moto. Bwana Yesu, wazazi wao wanapowafundisha na kuwaelekeza kwa njia ya imani, Bwana Yesu ukaweze kuwa pamoja nao. Bwana Yesu, pia walimu wanaowafundisha watoto hawa wakiwafundisha na kuwalea wakaweza kukutii ili wakaweza kuishi. Bwana Yesu uweze kuwa pamoja nao. Mwovu shetani naye yuko mbioni akijaribu kumwambia yule usiende, na ameweza kufika ile miaka ambayo inahitajika akaweza kupata ubatizo. Bwana Yesu, nenda ukaweze kunong'oneza pamoja naye, kwa maana wewe umeweza kutoa wito ya kwamba hakuna njia mbili, njia ni moja. Yule atakayejitoa akaweza kupata ubatizo, akaweza kufuata neno lako, atapata uzima wa milele. Mnenaji wetu ambaye ni mgeni mkuu, Bwana Yesu namkabidhi mikononi mwako, naye pia ameweza kusimama kwa niaba ya watoto wadogo. Bwana Yesu namkabidhi mikononi mwako. Bwana Yesu nasema ni asante kwa ujumbe ambao ameweza kutoa. Ni ujumbe mzito unahusu sisi sote kwa pamoja.
Mbinguni, tukushukuru kwa ajili ya mkutano huu, yale yote ambayo tumejifunza utusaidie tayarishe kwa ajili ya ufalme wako. Hapa mbele kuna wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, na kuomba uwe pamoja nao, uwabariki, uendelee kuwatayarisha hadi watakapopata ubatizo. Wale ambao wamebaki, zidi kuwa pamoja nao, zidi kuwagusa, zidi kuwapatia afya njema, ili siku nyingine waweze kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Walimu wote ambao wako hapa, naweka mkononi mwako, uzidi kuwapatia nguvu na hekima kwa ajili ya kuendelea kuhudumia hao watoto wadogo. Mgeni wetu mkuu pia uwe pamoja naye, zidi kumpatia afya njema, zidi kumtayarisha kwa ajili ya kuendelea na mahubiri kama haya, ili watoto wafikie toba na waweze kupokea kama mwokozi wa maisha yao. Na kuomba tubariki sote kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
May the grace of Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Asante sana, nadhani imeandikwa majina. Mnaweza mkakaa.